Taasisi yako
Mhm.
nikazungumze.
Mhm.
Basi yule bwana akaingia kwenye gari yangu, tukamwambia twende, sio mbaya. Tukaenda mpaka kwenye taasisi ambayo mimi naiamini na ndio taasisi ya utafiti Tanzania, inaitwa NEMRI.
Mhm.
Tukaenda na bwana mkubwa huyu kutoka Canada.
Mhm.
Tulipofika pale, aliuliza swali la kwanza, mnamjua Msigwa? Akasema huyu rafiki yetu.
Mhm.
Akakaa kimya. Rafiki yenu anachokifanya mnakijua? Akaniambia tunakijua vizuri. Sasa mbona mko hapa?
Mhm.
Mkurugenzi akamjibu akamwambia, sera yetu ya taasisi yetu ni Msigwa atupe ujuzi wake,
Mhm.
alafu yeye akae pembeni, tuandikiane mkataba, alafu yeye akae pembeni, tutampa jibu baadaye na maelezo fulani fulani.
Hapo wataalamu nafikiri ni kichaa.
Sasa huu ndo changamoto, na ndio maana tukasema rais anaweza akatusaidia sera ikabadilishwa, lakini na mimi nikamwambia ni mwenda wazimu ndio anaweza kufanya kitu cha namna hii.
Maana
Nyie mnapewa gari ya kutembelea, mnapewa driver, mna hapa kuna chai kama hoteli, asubuhi mnakunywa chai, mnafanya kila kitu. Mimi nimehangaika peke yangu miaka yote hiyo, nilichokihangaika nikuletee wewe,
pori kufuatilia nimeona
nikuletee wewe. Unajua kuna vitu vingine mtu mzima anazungumza kama mwendawazimu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezekani.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo hilo swali nalisikia, naliona, lakini jibu lake ndo hilo. Na yule Mkanada alituambia kweli. Sasa kama alitukejeli, lakini alisema pale pale, hakuwa mnafiki. Aliwaambia kufanikiwa mtafanikiwa, lakini sio leo wala kesho. Itachukua muda sana, kwa sababu tulikuwa tunafikiria ni porojo.
Mm.
Nimekuja kutaka kuthibitisha, kumbe Msigwa yuko right.
Mm.
Sasa mnasema unataka kufanya utafiti. Kutafiti ni kutafuta. Msigwa anasema kitu hichi hapa, wewe unatafuta nini? Swali hili alimuuliza mkurugenzi, wewe unatafuta nini?
Wa bado wanatafuta. Mm.
Msigwa akasema hichi kiko hapa, kwa nini tusiprove
Mhm.
badala ya kutafuta?
Mm. Mm.
Akasema bwana, siasa zetu ndo zinaturuhusu iwe hivyo. Kwa hiyo tukaishia hapo. Kwa hiyo ili jibu la serikali si serikali, mimi nafikiri ni Mtanzania anaweza akaiuliza serikali yake. Na mimi kila kitu changu nakiweka wazi na kuna kitu ambacho hakiko wazi. Nikiongea na mtu kitu kiko wazi kwa sababu ya security hiyo, lakini kikubwa ni hivyo. Nafikiri maswali yako nimeyajibu kwa ufasaha. Kama sehemu ukuelewa, siku nyingine unaweza ukaniuliza nikakujibu. Lakini kuna neno moja naliona huko mbele kunaweza kukawa na mafanikio, kwa sababu leo kuna mambo mawili nayaona.
Ndio, ndio, ndio.
La kwanza, naona dawa za miti zinatumika kwa baadhi ya hospitali sasa hivi, ni kama hospitali 14 za majaribio.
Ala,
Hilo jambo naliona,
nchi inaamka.
nchi inaanza kuamka. Lakini jambo la pili, hata hili la HIV litapita tu, kwa sababu hakuna njia. Unajua dunia inabadilika.
Mm.
Dunia inabadilika. Dunia ya juzi sio ya jana wala sio ya leo. Dunia inaenda inabadilika. Kwa hiyo
Mm.
mimi naamini iko siku na sio mbali. Mimi si hesabu hata miezi 5 mbele. Mimi nahesabu kati ya miezi 3 hii, iko siku tu watu watasema bwana, Hakuna njia, kwa sababu ukipiga hesabu tu za vipimo, ukipiga hesabu za dawa, ukifanya tathmini ya watu walioambukizwa ambao wako kwenye rejea, wanaojulikana, ni ngumu kuweza mzigo huo katika hizi nchi zetu za Afrika. Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo watahitaji watu wenye uwezo ambao kwa kweli lazima tukiri wazi, tuna shahada nzuri nyingi, lakini hazina ufanisi wa kututatulia matatizo yetu kwa muda mrefu. Kwa hiyo italazimika tu, italazimika. Leo naona nchi inaanza kutambua vipaji. Ilikuwa nchi inahitaji vyeti tu, lakini vyeti ni vingi na hakuna tija. Sasa hivi wameona kuna umuhimu wa vipaji. Kwa hiyo mimi naamini hawana ujanja, watamtafuta TR-MSIGWA wakitaka wasitaki, hawana ujanja.
Bwana, nakushukuru, asante sana kwa muda wako na kwa maelezo ambayo yamenitosheleza. Sina ambacho sikuelewa, kwa sababu nilikuwa na mwanga. Mtu akikuuliza maswali wakati alikwisha kukufuatilia, anakuwa rahisi kukuelewa.
Okay, asante bwana.